Maneno ya mkosaji wala ya kupunguzii wewe kutokula. Maneno ya mkosaji wala ya kugombanishi. Maneno ya mkosaji wewe wala hayasikufanya wewe ukawa una wasiwasi, unatetemeka, unaogopa. Kitu gani? Lakini mimi nakwambiaje? Wewe ni yule ambaye unatetewa na Mungu. Wewe ndio yule ambaye Mungu anakupigania. Kuna waja bwana ambao wana maneno ya ajabu. Kuna waja ambao wana vitu vya ajabu ajabu, sijui unaelewa eh. Unakuta anakufanyia maneno ya uzambiki, anakufanyia mijineno, anakuza mijineno mpaka wewe mwenyewe unasema hiki ni kitu gani? Ni kimenikuta mimi au ni cha jirani yangu? Hauoti shoga yangu, ni cha kwako hicho, kibebe. Lakini ukiwa na imani hakuna kitu ambacho kinateteleka. Ukiwa unamwamini Mungu hakuna jambo ambalo linateteleka. Utaona tu huyu anakusema, lakini kuna mlango mwingine unafunguka we. Ukiona huyu anakuombea mabaya, sitaki utoboe, sitaki ufike mbali, lakini we mwambie Mungu, Bwana we, mimi naamini nitatoboa kwa uwezo wako. Lakini ukiona mtu anakuzungumzia sasa, anakusema wewe, unatetemeka, unaogopa, utafikiri umepigwa na shoti ya umeme mwenyewe. Unaona huyu mtu mbona ananijia juu kama moto wa kifuu kulikoni? Unaanza kujishangaza, kujitetemesha, kujiogopesha. Anaona aha, sijui unamjua shetani na mapembe yake, basi anajua kabisa huyu wa kumuokota, wa kumbeba tu, wa kumzoazoa. Hasa usikae kinyonge bishosti wewe. Mungu anakupenda, Mungu anakupigania, na utatoka hapo ulipo. Mabaya anayokuombea ndugu yangu hayakufiki wewe. Mungu ni mmoja tu, wengine matapele. Ha! Ndio maana na mtumishi wa Mungu Apostle Anthony Mkane kila siku anakukumbusha udugu, uwe na imani, kuza imani yako, kuza viwango vya imani. Kila tunachokitafuta kipo kwenye imani. Masomo ya imani anayafundisha Apostle Anthony Mkane kila siku, lakini wewe bado uelewi. Na Jumapili hii ukitaka ujanja, basi tukutane pale Foreign Faith pale kwa mtumishi wa Mungu Apostle Anthony Mkane. Uende ukashushe mizigo yako yote uliyoibeba. Unaacha kubebelea pesa, unaacha kubebelea maendeleo, unaacha kubebelea uchumi, unaacha kuipepelea ndoa yako, kuibebelea iwe na furaha, iwe na amani. Wewe unaanza kubebelea eti mtu ananisema. Nacheka mie. Amani tele mie. Wewe unamwombea mtu mabaya ndugu yangu, wewe utafanikiwaje? Eti
Dharau ukaniona
Na si wa maana kwa uwezo wako, na ukasahau wazuri wako wengi sana wa zaidi yako. Wewe
ulinidharau, ukaniona si wa maana kwa uwezo wako,
tena hapo chacha ukajiona kama Mungu tu.
Ukasahau
Wazuri wako wengi sana wa zaidi yako. Nimempata nani